Ommy Dimpoz, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Eh bana, uko fresh, umetisha sana kwenye show ya leo.
Shukrani sana. Shukrani. Kama unavyojua ilikuwa ya kwanza, so ilikuwa ni lazima nijipange. Umeelewa? Na ukiangalia vibe yenyewe ya Mwanza sio mchezo. Alafu pia na furaha kuona kwamba Fiesta hii imetuthamini sisi wasanii wa nyumbani, hakuna international, sijui sio yenyewe international vile vile. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Unajua wewe kama msanii hapa ni kazini. Kwa hiyo unavyojipanga, ukipanga show yako vizuri mwenyewe nakupa picha tu kwamba hii lazima imo. Mara kwa hiyo nilijua kabisa kwamba kutokana na hii playlist niliyokuwa nimepanga ni lazima shangwe ingekubali. Sasa nawapa ile zawadi, au sio? Video ya Cheche iko YouTube right now, au sio?
Video yako ya Cheche umeintroduce leo, lakini imechelewa sana, vipi?
Yeah. Ilichelewa kutokana na matatizo yaliyotokea ya director na nini, lakini ndio hivyo. Watu waniwe radhi kwa sababu sio kawaida yangu kuchelewesha video, kwa ilitokea, lakini nawaahidi haitatokea tena.
Watu wanasema ulipanga kuintroduce kwa sababu ni utaratibu wako kuintroduce video kwenye kila show unaofanya.
Sasa niliipata mapema, ningeweza kuitoa hata wiki kabla, lakini nilivyoona kwa sababu niko kwenye Fiesta Mwanza, acha niitolee Mwanza.
Hii style yako mpya ya nywele, kuna watu wanasema ulikuwa unataka kumkopi kama Diamond.
Mna. Mimi nafikiria ni trend tu kwa sababu watu wengi wanafanya. Wengine wanasema Sholo Mwamba.
Nani alikushauri lakini?
No, nilipata tu mzuka, nilienda saluni nafanya pembeni kuna saluni ya dreads. Basi nikaona mtu asome, acha nijaribu, ikitokea vibaya basi nitatoa.
Okay, wakati unaitwa kituo cha polisi Ayo TV ilikupata, lakini ukuzungumza lolote kwanza. Na tuliwaahidi mashabiki kwamba tutakutafuta uweze kuzungumza kipi labda uliitiwa pale polisi.
Hivyo ni vitu ambavyo viko chini ya mambo ya polisi, kwa hiyo siruhusi kuzungumzia chochote, ndio maana nilisema tangia mwanzo. Ila wao wenyewe wanaweza labda wakaulizia watu, amini nyinyi waandishi mkaulizia polisi, wataambia.
Okay, wengine wanasema kwamba ni picha ile uliyoipost ya Mama Diamond ndio imesababisha.
Mimi sikuruhusiwa. Ni hayo maneno ya watu, lakini huwezi kusema kwamba ni picha au vipi. Lakini polisi na mimi ndio tunajua kitu gani niliitiwa, kwa hiyo kwa sababu issue iko kwenye mikono ya sheria, acha ibaki hivyo.
Okay, lakini pia wakati ulipoiposti ile picha ya Mama Diamond baadaye ulikuja ukaifuta. Ile pale ni kuna nani?
Hayo mambo siwezi kuzungumzia tena sasa hivi. Kikubwa zaidi kupitia Millard Ayo atajionea video ya Cheche. Kwa hiyo ndio hivyo. Uzuri wa Millard Ayo ni kwamba wako more updated, au sio? Wanafanya vitu haraka haraka, kwa hiyo watu wajionee kwa wingi, na waahidi kabla Fiesta ya Dar tutaangusha ngoma nyingine.
Ina maana ukitoka hapa Fiesta ya mwisho ni da, hautafanya Fiesta nyingine.
No, zipo zingine ambazo nitafanya, ndio maana nimesajiliwa. Sijasajiliwa kwa sababu ya Mwanza.
Umetisha mzee.
Asante.